Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewasha moto wa matumaini na mshikamano nchini kwa kutoa wito wa kuimarisha umoja wa kitaifa na kupiga vita siasa za ukabila zinazotishia kuligawanya taifa la Kenya. Akizungumza kwa msisimuko leo katika hafla ya kutawazwa kwa askofu mteule Peter Kimani Ndung'u kuwa askofu wa Embu katika kanisa Katoliki, Uhuru alisisitiza kuwa maendeleo ya taifa hili yanategemea viongozi kuungana na kuweka mbele maslahi ya wananchi. Tuombee nchi yetu, tuombee amani na uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane, sisi wote ni Wakenya. Alitoa changamoto rais huyo mstaafu kwa ujasiri.
Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo
Katika hotuba yake iliyojaa uzalendo, Uhuru aliwaonya viongozi dhidi ya kujihusisha na siasa za mgawanyiko, akisema nikinukuu, "Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa wametengana, kutupiana maneno ya kukoseana heshima. Viongozi mheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima." Rais mstaafu alifichua kuwa licha kujiepusha na siasa moja kwa moja, amekuwa akifuatilia matukio ya humu nchini kwa karibu, huku akitoa matumaini kwamba Kenya bado inaweza kushinda changamoto zake. Wito wa Uhuru unakuja wakati ambapo taifa linakabiliana na changamoto za kisiasa na kijamii.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu. Tuombee amani. Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya
Na hotuba yake ni mwito wa ujasiri kwa viongozi kuweka mbele maslahi ya taifa. Je, viongozi wa taifa wataitikia wito huu? Wakati utaamua. Philip Olingo, Runinga ya Siku Njema, kaunti ya Embu.